Jamani, karibu sana nyumbani. Hapa ndio nilipokwambia nyumbani kwetu. Basi hapa ninavyokwambia kuna vyumba ambavyo vipo. Mimi nitafanya mpango mama akupatie kimoja. Yaani usitaki kwenda kukaa mbali wakati mwenyeji wako nipo na kuna nafasi. Si nilikwambia kuna mdogo wangu anaitwa Chaupele, anakaa humu ndani, hana faida yoyote, bora tu aondoke zake akatafute pa kwenda kufia huko mbele mbele. Karibu jamani.
Mimi ni kushukuru sana dada. Nashukuru sana kwa wema wako na ukarimu wako pia. Kama nitapata nafasi ya kukaa hapa, litakuwa ni jambo jema. Kwani kama nilivyokueleza awali, mimi sio mkaaji sana mahali hapa. Nakaa kwa muda mfupi, ni kama siku 7. Baada ya hapo, nitaungana na wenzangu wanaotoka mataifa mbalimbali kama vile Uholanzi na Ufaransa, pamoja na Marekani, lakini pia na Canada, ambao wote watawasili hapa kwa ajili ya kuanza ule mradi wetu wa kuwekeza kuhusu masuala ya viwanda.
Jamani, yani kumbe naongea na mtu mkubwa kweli. Una marafiki kutoka Uholanzi, Ufaransa, Kanada na Marekani. Yani mi mwenyewe unajua na mpango siku moja niende nchi za mbali huko kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Manake hapa Bongo nyoso ninavyokwambia, hata tuelewi. Mara usikie watu wameuza hiki, wameuza kile, na geji hatupewi. Basi ili mradi farangati. Karibu, tuachane na hayo yote. Jambo la msingi umefika nyumbani na mimi nina amani kweli.
Kama ulikuwa una ndoto ya kwenda nje ya nchi, hilo jambo halina tatizo. Nafikiri ni bahati imekuangukia sasa. Ni kama umekutana na Yesu njia panda. Kwa kuwa umenionyesha wema na kutaka kunisaidia, na mimi nitakusaidia ili uweze kufika nchini Marekani. Ndiyo, kule unaweza ukafanikiwa zaidi, kwa maana fursa ziko nyingi, na wewe unaonekana binti mchangamfu. Ukifika Marekani, naamini utakuwa na maisha mazuri sana.
Jamani, unasema mambo yako serious. Yaani na mimi nitaenda Marekani, utanipeleka USA maandishi matatu. Ha, amazing. Watanikoma Wandema. Yani kwanza jina nabadilisha. Wandema jina gani? Jina kama la mganga. Nitafutie jina ambalo nikifika Marekani nitalitumia. Wandema, rudi mwanangu, naona upo na mgeni. Karibuni sana. Ndiyo mama, nimekutana na my new best friend, my husband to be. Hapo nimekosea kwenye husband kwa sababu mambo hayajawa mambo, ila huyu rafiki yangu. Alafu hata hivyo mama, nimemleta hapa rafiki yangu huyu ametoka Marekani hivi unavyomuona. Kwa hiyo alikuwa anatafuta sehemu ya kukaa siku 7. Nikaona asihangaike kwa sababu tushaunga urafiki, na hapa sisi tuna nyumba na kuna chumba kile anachokaa Chaupele hakina kazi. Nikaona aje hapa tumtimue Chaupele ili ahamie. Kama vipi mama? Au unaonaje wazo langu lina mbolea au wazo lenyewe wazo limekaa ovyo ovyo? Hujawahi kunipa wazo la ovyo. Mara zote ukinipa ushauri huwa unaongea mambo ya maana, binti yangu. Umesema mgeni katoka Marekani. Jamani, karibu sana mgeni. Hata mimi mama yako ndakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Jisikie uko nyumbani.
Hii nyumba ni ya kwangu, nimejenga kwa hela yangu, hakuna kuuliza. Karibu sana baba.
Asante sana mama. Nashukuru sana kwa kunikaribisha vizuri. Mimi ni rafiki wa binti yako. Tumefahamiana na yeye akaniambia naweza nikapata hifadhi hapa kwa ajili ya kujiandaa na mipango yangu ya kibiashara.
Nini kinakufanya unatumbua macho kama panya mwizi amebanwa na mlango? Alafu unaingiaje bila kugonga hodi? Unajichukulia utawala. Hii nyumba ya kwako. Mshenzi sana, nikikupiga unasema na kuonea. Mtu akili una. Leo kuna mgeni, tazama, unataka kutudhalilisha na mgeni wetu wa maana wenyewe. Shangazi, samahani, naona kama kuna tatizo, lakini tatizo gani? Umepewa mimba au kuna nini? Hebu usitaki kutuharibia mipango yetu ambayo tunataka kuipanga sasa hivi. Watu tuna wageni wa maana. Hebu toka ukaendelea na kazi zako ambazo unazifanya kila siku. Mgeni wangu, samahani. Unajua huyu mtoto wangu kidogo kichwani mwake kuna vitu vinagongana gongana, hajielewi. Ni mtoto wa kakaangu, nimeachiwa toka kaka afe. Nakwambia ni mzigo pa kuutupia sina. Samahani sana, ametaka kutuharibia mudi. Tuendeleeni jamani na mazungumzo yetu. Huyu ataondoka. Bebi, eti bebi, na mimi kwa kukosea jamani. Mgeni wangu, pole kwa lolote lililotokea jamani. Huyo ndo Chaupele nilokuambia, Chaunabe, mtoto mnafiki. Kaja hapa kaanza kujifanya kuna tatizo. Kuna tatizo gani? Jamani, humu kuna nukia Ulaya Ulaya. Mgeni katoka Marekani, watu wanataka kuleta nuksi na atapatoka hapa ndani.
Ni vyema, hakuna tatizo. Lakini mimi nimechoka sana na safari. Ni vyema ningepata muda wa kupumzika kidogo.
Usijali jamani, kwa leo, kwa sababu nilikuwa sijaandaa mazingira ya nyumbani, utapumzika chumbani kwangu. Unajua kwenye hii nyumba chumba ambacho ni VIP expensive ni chumba changu.